Vipi?
Salama. Nilikuwa nimekuuliza swali sasa hukunijibu vizuri mwanzoni kabisa. Naomba niulize tena kwa faida yangu mimi, ni kwa faida yangu mimi lakini sijua wengine kama watafaidika na hili swali au hapana.
Sawa. Aha.
Nauliza Mwakilembe, Palestina ni nchi sio nchi?
Palestina sio nchi.
Palestina ni nini Mwakilembe?
Palestina ni mamlaka ya Palestina, lakini sio nchi, sio nchi huru ya kuweza kujitegemea kama taifa lingine.
Ah, okay. Na Israeli ni nini sasa?
Israeli ni nchi, taifa kamili lile.
Sasa kwa Mwakilembe. Sasa kwa hiyo Palestina ni kichaka, ni kundi la watu ambao wanaishi ndani ya Israeli.
Ile ni mamlaka ya watu wa Palestina. Ndugu zako wameshindwa kuitambua. Sasa unajua Marekani angeitambua kama taifa, ingekuwa taifa, lakini sasa hivi ni mamlaka tu ile, lakini sio taifa, ila Israeli ndio taifa kamili.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kipi kinazuia Palestina isiwe nchi?
Kinachozuia Palestina isiwe nchi
Ni nini?
ni kwa sababu ya mapendekezo ya Umoja wa Mataifa, ambayo mapendekezo hayo yaliletwa, lakini bado yakawa upande wa Palestina hayafiti, lakini upande pia wa Israeli hayafiti. Kwa hiyo hasa hasa ndio hapo kumebaki na mvutano, kwa sababu kuna mapendekezo ya one state solution ambayo iwe na jamii mbili, yani iwe taifa moja lenye jamii mbili, wa Palestina wanaona watamezwa. Alafu kuna two state solution ambayo kuwe na mataifa mawili, Wayahudi na wao wanaona hiki kitu hapana. Alafu kikubwa wanachodimandi wa Palestina warudishwe wale wakimbizi ambao walikuwa wamekimbia miaka hiyo. Sasa wakikimbizwa wale wakimbizi wakirudi pale, Israeli wanaona watafunikwa na wao. Kwa kumekuwa na mivutano ya namna hiyo. Sasa inakuwaje kuwaje hapo?
Wanaona watamezwa.
Wanaona Wayahudi wanaona watamezwa kwa sababu wale wakimbizi ni wengi, Waarabu wale ni wengi. Sasa ukiwarudisha
Kwani Waarabu, kwani Waisraeli ambao wako nje ni wachache?
ni wengi, lakini sijui ni nini kinachowafanya wawe wana wasiwasi kwa watamezwa na hawa nini.
Hao Palestina wanarudi katika ardhi ipi? Kuna wana ardhi pale Israeli.
Ardhi ishachukuliwa. Ishachukuliwa.
Wamechukua nani ardhi pale Israeli?
Ni Myahudi ndo amechukua, Mwisraeli mwenyewe.
Sasa Mwakilembe, duniani kote mataifa wa Arabu ni kama wako kama milioni 300 kwenda milioni 400 hivi.
Okay.
Wengi sana duniani, lakini Israeli wachache sana.
Mm-hmm.
Wameshindwa nini kumtoa Myahudi pale? Yaani kinacho nini Mwakilembe, nini shida?
Ya kutaka kumtoa Myahudi pale.
Wameshindwa nini kumtoa sasa pale Myahudi? Misri yupo, Jordan ipo, Katari ipo, Saudi ipo, Irani ipo, Lebanoni wapo, Yemen ipo, Oman wapo. Mataifa mengi sana wameshindwa nini kumtoa yule? Yaani kumtoa tu pale, kwani kumtoa Mwakilembe, kwani kumtoa pale ni kuna yaani ndugu yangu Mwakilembe, wanashindwa nini kumtoa pale Myahudi wakamtoa kabisa?
Tunarudi pale pale, Waarabu hawana umoja.
Oh.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hawana umoja.
Arabu ni wanafiki.
Na Waarabu ni wanafiki, na wengi ndo wao sasa, ambapo kwenye mataifa yao kuna kambi za Marekani.
Kwenye mataifa ya Kiarabu zipo kambi za Marekani.
Kambi za Marekani za kijeshi.
Zinafanya nini kambi za Marekani?
Ndo utajua ujui sasa hapo. Sasa ndo hiyo unayosema wameshindwa nini? Kwani mataifa yote yangeamua kumtoa hapo Myahudi ingekuwaje? Lakini upande wa ndugu zako ambao ni Wakristo, maana mimi Mwandagasya, mimi sio Mkristo, unanipata?
Umesema?
Nimesema upande wa ndugu zako wa Kristo kwa sababu mimi sio Mkristo.
Wewe nani?
Mimi ni mwana wa ufalme wa Mungu. Mimi niko kwenye ufalme wa Mungu, siko kwenye Ukristo. Umenielewa?
Twende.
Kwa hiyo sasa ndugu zako wa Kristo na wao wanasema kwa sababu lile ni taifa la Mungu, ndio maana liko pale. Hata wajikusanye Waarabu wafanye nini wafanye nini, Hawawezi kumshinda Myahudi kwa sababu yule ni taifa teule la Mungu. Ndio sababu ambayo itapatikana huku kwa ndugu zako wa Kristo. Lakini mimi nimekuambia, mimi ni raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, mimi sio Mkristo.
Kama ni taifa la Mungu Israeli na Tanzania taifa la nani?
Tanzania huku sasa mtajua wenyewe, kwa sababu huku wa Tanzania mlioko ndio mnaombea kule taifa, lakini Tanzania hamuiombei. Kila wiki mnafunga kwa maombi kuiombea Israeli, lakini Tanzania hamuiombei. Kwa hiyo huku najulikana tu ni taifa tu ambalo nafikiri liko kwa bahati mbaya kwa mujibu wa wao.
Kwa hiyo wale Israeli taifa la Mungu na Burundi, Kenya
ndo hapo sasa. Sasa labda tumpate Mkristo mmoja tumuulize labda.
Ni hatari sana Mwakilembe. Ni hatari sana. Mwakilembe, nikupe taarifa kwa ufupi.
Sawa.
Wale ni wanafiki kama tulivyozungumza hapa kwamba wanagombana wao kwa wao, cha kwanza.
Waarabu hao.
Wao kwa wao wanamalizana. Wao yaani achana mambo ya Israeli, yani ni wao kwa wao wanamalizana wao kwa wao miaka na mikaka, alafu wao kwa wao wameunda vikundi pale katikati. Eti vikundi hivyo vimeundwa kwa ajili ya kupambana na Marekani. Wanajikuta baadaye badala ya kupambana na Marekani wanakuta wanauana wao kwa wao tena. Ni kama ugomvi wa Afghanistan, ikafika sehemu sasa wa Afghanistan kwa wa Afghanistan wanauana, wa Afghanistan wengine wako upande wa Marekani, wa Afghanistan wengine wako vichakani na milimani, wanaua wa Afghanistan wenzao kwa sababu wale wa Afghanistan wenzao wapo na Marekani. Ukija upande wa Yemen, ni Yemen kwa wa Yemen wanauana wao kwa wao, kwa sababu wa Yemen wengine ambao ni Wahouthi wanawaua wa Yemen wenzao kwa madai ya kwamba wa Yemen wenzao wako upande wa Marekani. Ukienda upande wa mataifa mengine, nenda hapo hapo hata hapo Israeli hapo, sawa eh? Wa Israeli wanaua majirani zao ambao ndio wa Palestina, kwa sababu wa Palestina wanaamini kwamba Israeli ni taifa ambalo lipo chini ya Marekani. Kwa hiyo unakuta wanauana wao kwa wao, kwa sababu wako wa Israeli ambao ni wa Palestina, wako ambao wa Palestina ambao ni wa Israeli vile vile. Sasa ukienda pia mataifa mengine, ukija upande wa Irani na Saudi Arabia waelewani, wao kwa wao wanamalizana huko nchini Syria, na vivyo hivyo pale Syria zipo kambi za Irani, zipo kambi za Irani, zipo kambi za wako waasi wapinzani wa Uturuki, makundi pale ya waasi yako pale nchini Syria. Nchini Syria yako makundi ya waasi wa Uturuki, wako waasi wa serikali ya Syria, alafu zipo kambi za Marekani, alafu ziko kambi pia za Irani, kwa wanamalizana wao kwa wao pale Mashariki ya Kati. Ukienda maeneo mengine na mengineo mengi zaidi, kwamba wao kwa wao Waarabu wameshavurugwa, wamevurugwa kiasi kwamba hawatambui, hawana macho, hawaoni, na wanaendelea kuvurugana mpaka sasa. Ndio maana inafika hatua kwamba hawawezi kumsaidia Mpalestina kwa sababu ya kwao wao wenyewe pia amewashinda. Wanawezaje kumsaidia Mpalestina? Yaani Waarabu wanawezaje kuungana wao kwa wao? Ni kitu ambacho kwa sababu wao kwa wao pia hawaelewani, wanaunganaje? Chukulia Syria na Uturuki. Syria na Saudi Arabia. Syria labda mataifa labda na Jordan, labda na Lebanon, labda Syria na Katari. Sawa. Kumbuka Syria waliitenga, yaani mataifa ya Kiarabu waliitenga Syria sababu Syria imekuwa, yaani sasa unashindwa kuelewa hapa katikati. Kwa nini waliitenga Syria Waarabu? Kama walivyoitenga Libya. Na pia wakati huo Mwakilembe fahamu kwamba mataifa mengi yamepigwa vikwazo, yamepigwa biti, yametiwa hofu ya kwamba wakimsaidia Mpalestina basi hawezi kunufaika na Marekani. Fahamu ya kwamba wako Waarabu Marekani zaidi ya 500,000 kwenda 1,500,000 wako pale Marekani Waarabu. Basi wengine wanaogopa tukimsaidia Mpalestina ndugu zetu kwa wataishije? Kumbuka Mashariki ya Kati, kumbuka Waarabu wana ndugu zao Marekani, wana ndugu zao Umoja wa Ulaya, wana ndugu zao Denmark huko, Sweden, wapi? Kote wamejaa Waarabu wengi huko sana. Sasa wanaogopa pengine. Ndio maana wamekuwa dhaifu Waarabu, wameendelea kuwa dhaifu na kuwa dhaifu. Mataifa makubwa pale ambayo yenye nguvu ambayo yangetakiwa wamsaidie mwenzako matatu. Kama sio manne, yuko Uturuki. Yupo Irani. Yuko Saudi Arabia. Yupo Misri. Mataifa makubwa kabisa, makubwa kabisa. Makubwa kabisa. Wako wapi?
Hawapo.
Wako wapi Mwakilembe na kuuliza wako wapi?
Hawapo.
Wako wapi hawa watu? Saudi Arabia iko wapi?
Mm.
Uturuki iko wapi?
Mm.
Irani iko wapi? Misri iko wapi? Algeria wako wapi? Si ndo wenye nguvu?
Mhm.
Si ndo wenye nguvu hao?
Mhm.
Ndio maana huu kweli ni huu ninachokizungumza hapa ni uchungu kidogo, kitawaumiza wengi.
Mm. Eh.
Israeli ataendelea kuchukua maeneo
Mhm. Ndio.
na Israeli ataendelea kuwafuta tu Palestina kwa gharama yote ile, ataendelea.
Yeah. Okay.
Yaani kubalini, yani nyie hizo unaipenda Palestina, huipendi.
Mhm.
Ila fahamu Israeli walishajipanga kitambo kuwafuta wa Palestina.
Sana.
Kufa watakufa ndio. Oh, mbona Waisraeli wanakufa? Wasife, kwani wao ni mao yale?
Ni watu pia.
Hakufa watakufa ndio, lakini mission
Lazima ikamilike.
lazima ikamilike.
Mm.
Wanafahamu ili mission ikamilike lazima wafe, wanafahamu.
Lazima kuna sacrifice.
Lazima sadaka itolewe. Sasa yaani Wayahudi wanafahamu watakufa ndio,
Mhm.
lakini Palestina haitakaa liwe taifa.
Mhm.
Haitakaa liwe taifa.
Mm.
Hicho kitu hakitakaa kitokee kuwa taifa.
Mm.
Ndio maana nikakuuliza Mwakilembe, Palestina ni taifa?
Hapana,
Israeli?
ni taifa.
Kwa nini sasa?
Ndo hapo sasa. Mm.
Mwakilembe, tuwaalike ndugu zetu tena
Eh,
kwamba kupata maarifa na historia ya mtu mweusi, ukombozi wa kifikra na ukombozi wa kiuchumi, mambo mengi ambayo hujawahi kuwasikia, basi waende wakasubscribe kwenye channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika.
ndio. Mhm.
Na ingie YouTube pale juu andike Ukuu wa Mwafrika, ataikuta pale, agonge subscribe pale apate maarifa na taarifa. Lakini pia vile vile kuendelea kupata haya yanayoendelea huko ulimwenguni, huko duniani.
Mhm.
So dunia haichoki kutushangaza, basi waende pia wakasubscribe kwenye channel yetu ile ya MBM channel. Afungue pale YouTube aandike tu Mpoki Buyah Mwandagasya, itakuja pale channel hapo.
Mm.
Pia vile vile kuendelea kupata maarifa na taarifa, basi wasiache kujiunga na grupu ama kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, lakini pia kupata vitabu vyao, kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika na kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Wapige 0787145265, 078712 0787145265.
Mm.